Jina lako lipo, nenda ofisi ya kata kachukua kitambulisho chako, ila kitambulisho cha NIDA kichukuliwe na mtu mwingine. Usije ukamtuma mwalimu hapa ukamwambia kanichukulie kitambulisho changu. No. Na mitaani kuna misemo kwamba Warundi ndio wanaopewa vitambulisho vya NIDA kuliko Watanzania. Haupo huo msemo? Sasa kama unajua kuna mtu kapata kitambulisho cha NIDA au jina lake umeliona, toa taarifa. Ukishatoa taarifa, sisi kile kitambulisho tunaenda tunakizuia, tunakifuta kwenye mfumo. Kwa hiyo anabaki na kitambulisho, lakini akitaka huduma hapati. Siku hizi hamuoni watu wanasajili lazima waweke vidole? Hamuoni? Sasa kama una vidole unasajili vipi laini yako? Kuna watu wanachezea masimenti, madizeli kila siku. Akienda akiweka kidole kwenye zile mashine za kusajili, anavyo vidole lakini akiweka mashine na kataa inasema una vidole. Au hamjawahi kuona? Kwa hiyo ukishajiona unataka kusajili, hakikisha basi zile kazi zako ulizozoea zipunguze kwanza. Wewe unafuafua sana, unafanya vitu laini laini, usianze kushika na majembe, alafu nenda ukasajili laini yako. Na nielewa wananchi? Corona haiui sana, lakini corona ikimkamata mtu muhusika mwenye afya dhaifu, mwenye kinga dhaifu, mwenye magonjwa yasiyoambukiza yale, ikikukamata haiwezi kukusamehe. Kwa hiyo ukishajiona una magonjwa yasiyoambukiza, ni bora ujipeleke mwenyewe ukachanje. Hatukuvuti, hatukusukumi. Chanjo ni hiari, ila we mwenyewe unapaswa uende jipeleke mwenyewe, tusije tukawapoteza. Kuna watu wanapeana imani kwamba ziko kweli dawa za asili na wenye kinga kweli corona. Kuna watu wanaugua corona wanapona, wanaugua wanapona, lakini kuna mwingine akiugua anaweza akaenda, na wengine hawajijui kama walishaugua corona hapa. Kwa sababu gani? Ya kinga zao. Anahisi ni mafua madogo madogo, kumbe ilikuwa ni corona, kinga imepambana imeitoa. Ila kuna mwingine hawa mafua madogo madogo yakianza yanakuwa makubwa, mwisho unapumulia oxygen. Na ukishajiona umeingizwa kwenye mashine ya oxygen, ni mawili, ni kupona au kufa. Mnanielewa hapo? Hapo vipi? Mimi nawapa mfano siwafichi, mimi mamangu aliugua corona. Tulimuuguza hospitali, tulitumia zaidi ya milioni 20, lakini wapi? Mungu akasema no. Hospitali kubwa akapumulia oxygen za kila namna, high pressure, low pressure. Na vipimo kila muda anapimwa kwenye oxygen kwenye damu yake, ikoje, imepungua aongezwe. Lakini wapi? Sasa leo sisi maskini maskini huku tunaoishi huku, kupata tu hela ya dagaa kilo 1 ni vita. Badala kula sembe tunakula dona, tunakula ndizi kwa sababu ziko karibu. Je, leo tukipata corona inayohitaji matibabu ya gharama, tunaenda kujitibu vipi? Corona chanjo yake ni hiari. Ukijiona mi bwana kila siku naumwa umwa malaria hizi sizielewi, chanja. Mnanielewa? Ukijiona tu unaumwa umwa, we chanja, usitafute mengine. Ila kama unajiamini, twende zetu, safari inaendelea. Maisha si ndo haya jamani? Kuna misemo ya mitaani, maisha ni mafupi, tupige starehe. Hizo starehe hizo hazina mwisho jamani. Mpaka wabibi, wababu, vizee vinatamani vifanye starehe duniani. Lakini kuna wengine wakishaanza kutembelea mkongojo, starehe wenyewe wanaanza kuziogopa. Kwa hiyo cha msingi wananchi, kwa hiyo cha msingi wananchi wangu, swala la chanjo, kama unajiona hujiamini, bora uchanje kwa hiari.